Muulizaji anasema, mke wangu anasoma Qur'ani katika markaz na misikiti ambayo inasimamiwa na idara ya Auqaf. Wanasomeshwa na kuhifadhi na kufanyiwa mitihani humo vituoni na pia na waalimu kutoka idarani. Wakipasi sehemu moja huendelezwa sehemu nyingine, na mitihani hiyo hupangiwa siku maalumu. Wanavyoambiwa na walimu wao, inajuzu wanapokuwa kwenye hedhi kusoma Qur'ani kwa sauti kutoka kwenye mashafu ya tafsiri au kutoka kwenye mashafu yoyote, isipokuwa wasikamate kwa mikono yao iwapo hawakuvaa glavu. Anasema mimi ninamnasihi sana kwamba haifai hivyo kutokana na mapokezi ya maulama wa madhehebu yetu. Hanikubali hilo, huku akisema kwa kadhia hii atafuata hao wanaojuzisha. Anasema sasa vipi mimi nina jukumu lolote juu ya hili na nini natakiwa nifanye? Jawabu ni kwamba kweli wenye ilmu katika madhhabi yetu, na hiyo ndio fatwa, ni kwamba aliyekuwa katika hali ya ukosefu wa tahara kuu, nayo ni kuwa na janaba au hedhi au nifasi, haruhusiwi kusoma Qur'ani isipokuwa katika hali ya dharura. Na katika mifano ya hilo wamesema ikiwa mtu yumo katika wasiwasi na anahitajia kujituliza kwa kusoma Qur'ani, kwa hivyo atasoma kadri itakayomtuliza. Kwa mfano kusoma zile almuawidhat pamoja na qul huwallahu au ayatul kursi, kiasi cha kuweza kujituliza na kujiondolea wasiwasi. Vinginevyo hali ya kawaida hatakiwi asome Qur'ani, na hiyo ni kutokana na hadithi iliyokuja katika Musnad al-Imam Rabi' rahimahullah, ambayo imepokewa na Abu Ubaida kutoka Jabir bin Zaid kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowazungumzia hawa wenye janaba na mwenye hedhi na walikuwa hawapo katika tahara, alisema la yaqrauna alqur'ana wala yatauna mushafan biaidihim hatta yakunu mutawadhiin, kwamba hawasomi Qur'ani wala hawaigusi msahafu mashaf kwa mikono yao mpaka wawe wametawadha, yani mpaka wawe wamejitoharisha tohara inayotakiwa kisheria kwa ajili ya ibada. Na hadithi hii ingawa ni mursal ya Imam Jabir rahimahullah, lakini imekuja riwaya au zimekuja riwaya nyinginezo katika vitabu mbalimbali zikaipa nguvu kama wanavyosema wenye ilmu, ingawa baadhi yao wamesema riwaya hizo ni dhaifu. Kwa hivyo kwa ujumla kwetu sisi inategemewa kauli hii ya kwamba waliokuwa katika hali ya ukosefu wa tahara kubwa hawatakiwi kusoma Qur'ani ila kwa dharura kama iliyotangulia kutajwa. Lakini wapo katika ni maulama hususan katika baadhi ya madhahibu za Kiislamu nyinginezo wanaoruhusu. Kwa hivyo ikiwa ahli yako kaamua yeye kufuata kauli nyingine, basi wewe kiasi ya kumnasihi umeshafanya, na huo ndio wajibu wako, inatosha. Ikiwa tena yeye hakukusikiliza akafata yani kauli nyingine katika hili, wewe si jukumu lako. Na hasa yeye vile vile ikiwa anafuata kauli kwa kuitegemea, sio kwa ajili ya kukhalifu, hasa na yeye vile vile akawa hana makosa. Wallahu a'lam.